Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, ninayo furaha kukualika tena katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunakwenda na somo la uzima wetu na kitabu chetu tunachokwenda nacho ni Timotheo wa pili sura ile ya 4. Leo tunakwenda kuanza kusoma katika mstari ule wa 6 na tuone Roho Mungu anatufundisha nini. Karibu tuende pamoja. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Paulo anamwambia Timotheo kwamba wakati wa kumiminwa kwake umefika. Maana yake ni kitu gani? Kwamba sasa kila akitazama anaona kwamba hana tena siku za kuishi hapa duniani. Kwa hiyo ndo akawa anajaribu kumtengeneza Timotheo aweze kufanya kazi vizuri kama tulivyoona tokea kule nyuma. Na sasa ndio anafunua kwa uwazi mbele kwa Timotheo kwamba hatakuwa na muda mrefu wa kuishi hapa duniani na karibu ataondoka. Nini tunataka tujifunze katika maneno haya aliyomwambia Timotheo kwamba wakati wa kumimina kwangu umefika? Nataka tukumbushane kitu ambacho watu wengi hawataki kusikia. Nataka tukumbushane habari ya kifo, kwamba whether tunataka ama hatutaki, tunaishi hapa duniani, lakini ni vizuri tukatafakari kuhusu jambo hili leo tukiangalia, kwa sababu Paulo amesema hapa. Sasa mimi sitahitaja kifo, maana nikitaja kifo inaleta sura nyingine ngumu kwako na unaweza ukaona kwamba huyu sasa anasema nini. Mimi nasema tutafahamu kabisa kwamba kuna siku itafika na sisi wakati wa kumiminwa kwetu utafika. Wakati wa kumiminwa maana yake ni nini? Ni sawa na mtu aliyechukua glass hivi, alafu amebeba kitu ndani yake, alafu anakimwaga kinamiminika chini, kwamba kilikuwa na thamani kilipokuwa ndani ya glass, lakini sasa wakati wake wa kukaa ndani ya glass umeisha na sasa kinamiminwa chini ili kiweze kuondoka. Kwa hiyo mwanadamu anakwenda na kuishi na kutembea anapokuwa hapa duniani, lakini kuna siku itafika wakati wa kumiminwa kwake utafika. Na hili ni jambo ambalo watu wengi huwa hawataki kulisikia, lakini ni vizuri tukawa tunalisikia, ni vizuri tukawa tunalielewa, ni vizuri tukawa tunakumbushana, ni vizuri pia tukajijengea sisi kutambua ndani yetu, tukaelewa kabisa kwamba kuna siku moja mimi sitakuwepo hapa duniani. Japo haijulikani siku hiyo ni lini, lakini utambue kwamba kuna siku nitakuwa siko hapa duniani. Na ukiweza kutambua hivyo, basi itakupa wewe kuikanyaga ardhi hii kwa adabu na nidhamu mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kwamba kuna siku utamiminwa. Kuna siku ulikuwa unaikanyaga hii nchi, unaikanyaga ardhi, lakini kuna siku utalala kwenye hiyo ardhi. Hautaweza kuikanyaga, hautaweza kuishindilia na miguu yako kwa jinsi yoyote ulivyokuwa unaishindilia, hautaweza, kwa sababu wakati wa kumimina kwako unakuwa umefika. Paulo aliliona hilo, na kwa sababu alifanya kazi hakuwa na shida katika kusema hilo. Leo watu wanashindwa kuelewa hilo, hawataki kabisa kusikia habari ya kifo. Ukizungumza habari ya kifo wanasema huo ni uchuro, unazungumza habari gani? Lakini ukweli ndio huo, na ukweli ni kwamba kuna siku itafika tutamiminwa, tunataka hatutaki. Lakini kwako utaupata ujasiri na utapata nguvu na utapata amani kuitamka pale mahali ambapo umeweza kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Paulo alikuwa anamuandaa Timotheo ili aweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu kama yeye, yani alimtaka Timotheo ajifunze kutoka kwake. Paulo baada ya kugeuka hakugeuka tena nyuma, hakugeuka tena, alisonga mbele, alibaki akimhubiri Kristo, alibaki akimuishi Kristo, alikemea wale ambao walikuwa hawafikiria, mpaka alimkemea mpaka Paulo. Nakumbuka pale mwanzo alikuwa anamwambia Timotheo, we, mstari ule wa 3 tumesoma, we uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, karipia, onya na kemea. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ujasiri yeye, hata wakati Petro alipoanza kuleta upuuzi wa kujifanya kwamba vile akiwa huko anajifanya kama hapa, akiwa huko anajifanya, akamwambia we, akamkemea. Kwa nini? Kwa sababu alipogeuka na kuacha njia zake mbaya, akaanza kutembea na Mungu, hakugeuka tena nyuma, alichuchumilia. Na hata kuna mahali kwengine kwenye Timotheo, kwenye Wakorinto akawa anasema, jamani, mimi jamani, naombeni nisiwe mimi na wahubiri watu mwisho nikawa kukataliwa. Maana yake ni nini? Maana yake alikuwa kila wakati anachunga hali yake, anaangalia kwamba jamani, mimi hapa naendaje? Ni mahali nimekosea, anatubu, anaendelea vizuri. Sasa leo tuna watu ambao hatuna hata habari kitu gani kinaendelea. Ili mradi tunaishi, tumeamka, twafikiri hayo ndio maisha. Nikwambie hayo sio maisha. Maana kufumba na kufumbua yanaweza akakata. Na yatakapokata ndio utajua kwamba kulikuwa na maisha baada ya hapo.
Kwa hiyo haya ambayo tunaojifunza katika neno hili, wakati Paulo anasema na Timotheo kwamba Bwana yeye, mimi wakati wa kumiminwa kwangu umefika, umekaribia, mimi naona kabisa kwamba sina siku tena za kuishi hapa duniani, na sasa mimi nataka nikuache uweze kuifanya kazi, lakini niangalie mimi kama kielelezo. Nilifanya kazi ya Mungu pasipo kujihurumia. Niliishi katika mapenzi ya Mungu pasipo kuangalia nani anasema nini. Ndio maana Paulo alikuwa na ujasiri hata wakati mwingine alipokuwa amepelekwa mbele ya baraza. Wale viongozi wakamwambia hivi, wewe Paulo, unafikiri kwa maneno yako haya unaweza ukanifanya mimi nikaweza kubadilisha nia? Akamwambia sio wewe tu, na wengine wote. Paulo alikuwa na ujasiri na alikomboa wakati, kwa sababu alijua wakati ni mfupi kwake. Na hicho ndicho ambacho sisi kama wana wa Mungu tunapaswa tutambue kwamba wakati tulio nao ni wa kuukomboa, ni wa kukombolewa, kwa sababu muda tuliobaki nao ni mdogo, na vitu ambavyo bado vinatakiwa kufanyika ambavyo sisi hatujafanya ni vingi, kwa sababu Yesu Kristo aliposema na wale wanafunzi wake, wale mitume wake, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, aliwaambia hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu moja, katika Uyahudi mbili, Uyahudi wote na Samaria tatu, na hata miisho ya nchi. Aha. Mungu Yesu Kristo aliwaambia wale, mimi mtapokea nguvu, kaeni hapo msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapojiliwa na nguvu. Nitaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu na itawajilia, itawashukia, na kwa nguvu hizo ndio mtaweza sasa kuwa mashahidi wangu. Sasa niseme nini na wewe kanisa? Hatuwezi peke yetu bila Yesu Kristo na bila kukubali Roho Mungu akatuongoza, kwa sababu ndani yetu Roho wa Mungu anapaswa akae ndani yetu, maana yeye ndio akabeba uzima wetu, ambapo sisi tunapoishi kwa kumtegemea yeye na kumwacha yeye akawa kiongozi wetu, ndio ule uzima wa Kristo Yesu unaendelea kuumbika ndani yetu na sisi kuweza kuishi katika mapenzi yake. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anamwambia Timotheo maneno haya, alijua kabisa kwamba bila Timotheo kuishi kwa mfumo huu atapotea, atahubiri Injili na atakataliwa. Kumbuka Bwana Yesu aliwaambia wale mitume wake kwamba watafika mpaka miisho ya nchi, lakini aliyekuja kufika huko kuingia kwa mataifa, Paulo ndo ameleta Injili, akaingia katika mataifa, na ameingia katika mataifa, amevuruga kila mahali. Kwa nini alifanya vile? Aliona kwamba hata nyinyi kina Petro mlikaa na Yesu, lakini kama vile hamjaelewa dira, hamjajua nini kinachotakiwa, hamjajua wakati mlio nao ni mfupi na nini yawapasa kufanya. Na ndio kama ilivyo leo, tunakuwa tumeokoka alafu tuishi tu, mtu anafikiri kwamba kesho bado iko. Nataka niseme na wewe kwamba kesho hautakaa ukaiona kamwe. Siku zote unazoishi utaiona leo, lakini kesho hautaiona. Hiyo unaodhania wewe kwamba kesho itafika, haitafika. Na siku na siku utakuja kujikuta kwamba haupo na kesho hautaiona kamwe, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeiona kesho. Mwanadamu anaiona leo na iliyopita, lakini kesho iko mikononi mwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu leo unaoiona unaweza ukakatika leo, na kesho yako iko mikononi mwake Bwana. Sasa sijajua kwamba wewe kesho yako uliibeba kwa sura ipi katika leo yako, kwa sababu leo yako ndio inadetermine kesho yako. Unavyoishi leo ndio itakapokupa wewe kesho utakavyoishi. Kwamba leo unaukomboaje wakati kwa ajili ya Kristo Yesu. Maisha yako yana reflect nini? Yanaakisi kitu gani? Yanaakisi dunia? Wewe unatafuta role model wa huku duniani, unatafuta kuvaa kama nani, unatafuta kuishi kama nani, unatafuta kuzungumza kama nani, unatafuta kuonekana kama nani. Wale ambao unaotafuta kuonekana kama wao hapa duniani, wao pia hawana kesho yao mikononi mwao, wana leo yao tu. Kwa hiyo huwezi kumwiga mtu yeyote ambaye hana kesho yake mikononi mwao. Ndio maana tunapaswa kumwiga Kristo Yesu. Alisema, nitazameni mimi, mimi ndio kielelezo. Kazi aliyoianza yeye ataikamilisha. Kesho yetu iko mikononi mwake. Kwa hiyo leo yetu unapoiishi leo mikononi mwake kwa jinsi ya kuishi kwa mapenzi yake, kesho yako utaiona ikiwa nzuri. Paulo alifahamu hilo, akaukomboa wakati, hakufanya mzaa, hakuangalia, alitembea kama ambaye, yani alitembea leo kama ambaye kesho hataishi. Na hivyo ndivyo ambavyo mwana wa Mungu unatakiwa uishi. Hii legelege watu wanakaa nyanga nyanga kama vile ambaye kesho bado ipo. Leo nataka uchukue tahadhari, mtu uliyeokoka, ya kwamba kesho kama hautakaa uione mpaka siku unaondoka juu ya uso wa nchi hii. Kwa hiyo unavyoishi kwa legelege siku ya leo, utambue kabisa kwamba unajitengenezea mazingira ya kesho iliyo mbaya, Ambayo hautakuja kujuta katika maisha yako. Kwa hiyo leo yako hakikisha kwamba unaukomboa wakati katika maisha yako unaoishi, katika nani unayemfanana, katika jinsi gani unavyotenda, katika kazi ya Mungu unavyoifanya, jinsi gani unavyozaa matunda. Leo ndio ina determine kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka nikuwekee changamoto hiyo kwamba Paulo aliiona kesho yake kwamba sasa leo inaondoka. Kila alipokuwa anaishi alikuwa anaukomboa wakati, lakini ikafika wakati akaona sasa naona kama vile leo ndio inaenda, kwamba sitaiona tena. Ndio akasema wakati wa kumiminwa kwangu umefika. Wakati wa kumiminwa kwangu umefika. Na wewe ndugu mtazamaji unayenitazama, unayesikiliza kipindi hiki, wacha neno la Mungu leo liseme na nafsi yako, likujulishe na kukutambulisha kama ulikuwa hujui kwamba hauna kesho mikononi mwako na kamwe hautaiona kesho. Ishi leo kama ambaye hautaishi tena. Watu wa dunia wanasema ishi leo kama ambaye hautaishi tena, kwa maana nakwambia ponda mali kufa kwaja, ponda raha kufa kwaja. Na wanaiponda kweli. Wanatumia matumizi mazuri ya maisha yao, wenye kwenda disco, wenye kwenda bar, wenye kunywa mpaka kulala mtaroni, wenye kulewa, wenye kila mmoja anaishi, wenye kufanya uzinzi usiku na mchana, wanafanya kubadilisha wanawake na wanayafanya yote haya wakiukomboa wakati, kwa sababu wanajua kesho watakufa. Maana wanajua kabisa kwamba napaswa niponde raha kesho, kesho nife. Wewe mwana wa Mungu unatambua kwamba leo wapaswa kufanya nini ili kesho iweze kuwa mikononi mahali pazuri. Ukijua kabisa kwamba kesho hautakuwepo. Watu wa dunia wanajua kwamba kuna kufa, lakini kanisa halitaki kusikia kufa. Leo wacha uelewe kabisa kwamba kuna siku ya kumiminwa kwako, kuna siku ya kuondoka hapa duniani. Uiishi leo ukiwa kama hautaishi tena. Kwamba unaishi leo ukijua kabisa ikifunga leo, sijui kama kesho mimi nitakuwepo, na sitaki kuwa na deni mbele za Mungu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wana wa Mungu tunapaswa kuishi. Wacha nikuombee kidogo ili Bwana aweze kukusaidia kupitia Roho yake Mtakatifu kuishi leo. Baba, asante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana umesema nasi siku ya leo. Asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji, msikilizaji ambaye amekwenda nasi katika kipindi hichi. Umesema nasi maneno mazito ambayo masikioni ya kwetu yamekuwa yakiwasha siku zote. Watu tumekuwa hatutaki kusikia habari za kifo, lakini leo Bwana umesema nasi kwamba kuna siku hatutakuwepo. Tunapaswa kuishi leo kama ambaye hatutaishi tena. Tuikabidhi leo yetu mikononi mwako Bwana, ili Bwana Yesu kapate kutusaidia tuweze kuishi leo kama ambaye hatutaishi. Tukafanya mapenzi yako kama ambaye kesho haitakuwepo tena. Hata tukajitahidi vipi, hatuna uwezo wa kuruka na kuingia kuiona kesho, bali tutaiona tena leo ambaye Bwana utakao kuwa umetuandalia. Baba, namkabidhi mtazamaji mikononi mwako na msikilizaji, ukamjalie neema na Roho Mtakatifu kapate kumsaidia ili kuweza kusimama na kuishi leo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa utukufu wako Baba tumeomba na kushukuru. Amen.